Shukuru NYTV, nimewaona mpo nasi kila wakati.
Amen.
Kabla hata vyombo vya habari vya TAG havikuwepo, ninyi mlikuwepo.
Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Pasco.
Amen.
Awamu iliyopita ya uongozi wa kanisa zuri la TAG ambayo imehitimika leo saa chache zilizopita ilianza sambamba na nyakati za mwanzo kabisa za utekelezaji wa mpango mkakati wa TAG wa miaka 13 ya moto wa mwisho, ambao hadi sasa tunaweza kusema kwamba tupo kwenye hatua ya pili katika mwaka wa pili wa hatua ya utekelezaji wa mpango shughuli wa pili. Kwanza nipende kufahamu mtazamaji na msikilizaji wetu angependa kusikia kutoka kwako kuwa ni mambo gani walau mawili ambayo unayakumbuka ambayo kwa macho ya kibinadamu uliamini kwamba yasingetekelezeka, lakini umeona yametoka kuwa maono na kuwa uhalisia wa macho kabisa.
Ndugu zangu media houses za kanisa zuri la TAG, mambo ambayo Mungu ameyafanya katika miaka 4 iliyopita ni mengi sana, kama ambavyo hotuba ya utekelezaji wa masuala ya ofisi kuu yalivyoonyesha. Lakini ningependa nizungumze mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kanisa letu tumekuwa na maono ya kupanda makanisa mapya 30,000. Sasa ili tupande makanisa haya, hatutaki tu bora makanisa, lakini tunataka makanisa yenye ubora. Na swali likawa, tunawezaje kupanda makanisa mengi kiasi hiki lakini bado yawe na ubora? Kwa hiyo una mambo mawili hapo, upande makanisa mengi sana kwa muda mfupi, lakini yawe na ubora mkubwa sana. Na tunaposema ubora, tuna maana kubwa tatu. Kwanza, makanisa hayo na watumishi hao wanaozaliwa wawe na sura ya Yesu, sura na mfano wa Yesu. Lakini pili, makanisa hayo yanayozaliwa yawe na sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini tatu, watumishi na hao wanaozaliwa wawe na DNA ya Assemblies of God kwa viwango vyote vya Biblia. Sasa tukasema, maana unajua kuzalisha kwa wingi kuna jaribu na kuna mtihani. Unaweza ukazalisha kwa wingi halafu ukagoshi ubora. Wanasema you compromise the quality of the product. Kwa hiyo sisi tulitaka tuzalishe kwa wingi, lakini kuzaa kwenye ubora wa wachungaji na makanisa. Tukasema kwa hiyo ili tufanikishe hili, lazima kila mchungaji awe trained. Na tukadevise, tukaanzisha utaratibu mpya wa mafunzo. Badala ya diploma tu mpaka PhD, tukaweka certificate level of Bible and Theology ambayo ni mwaka equivalent na mwaka mmoja wa Bible school. Halafu sasa hii certificate tutaitolea wapi? Tukasema kila jimbo liwe na chuo cha kupanda makanisa. Tukachora ramani na tukaona kwamba kila jimbo linatakiwa liwe na majengo matano ya chuo kinachoitwa cha kupanda makanisa, Church Planting School. Kiwe na jengo la utawala ambalo pia lina madarasa mawili, yani madarasa na utawala.
Kila chuo kiwe na bweni linaloweza kuchukua wanaume 80, wanafunzi 80 wa kiume. Alafu pili, wawe na bweni linaloweza kuchukua wanafunzi 20 wa kike. Alafu tatu, wawe na multipurpose hall, yani chapo ambayo inaweza kutumika kama chapo, kama kanisa na kama ukumbi kwa ajili ya mahafali. Alafu pia jengo jingine la tano, wawe na nyumba ya mkuu wa chuo, na ile nyumba iwe na vyumba vya ziada, extra rooms, ambayo inaweza ikabeba visitors, professors, walimu wale wanaokuja kutoka nje ya chuo. Na unasema kwamba swali la pili hapo hapo, kukua kunawezaje kuwa kikwazo cha kanisa kupoa au kanisa kurudi nyuma? Unajua hivi, wanasema hivi, kuna principle of production, kanuni ya uzalishaji inasema hivi: whenever you want to produce in mass, you have to instill in a system of production quality control mechanism.
Ndio.
Unaona, eh?
Ndio.
Quality control measures so that you don't compromise quantity for quality. Eh?
Ah.
Or quality for quantity. You don't compromise quantity, meaning quality for what? For quality. Eh. Sasa sisi tulipokuwa tunapata haya maono, sisi hatukuwa limbukeni ambao tulisimama tu, oh, tukapande makanisa, oh, tukazae watumishi, oh, tukafanya hivi.
Ndio.
Hapana.
Naam.
Ndio maana our master plan vision is very integrative. No. Yani tulifikiria li system lote. Li system lote, kila kitu tulifikiria.
Ndio.
No. Tukasema sasa ili tusigoshi ubora kwa sababu ya wingi, ni lazima tuwekeze kwenye elimu.
Ndio.
Elimu. Unaona? Ndio maana unaona tuna vyuo vya kupanda makanisa 71 vinatoa elimu ya wachungaji, na hakuna mchungaji wa TAG anayeingia shambani bila kupitia shuleni.
Ndio.
Kwa nini? Ndio maana tuna vyuo vya training vya Biblia na uinjilisti 10 sasa, 10, na tuna maelfu ya wanafunzi yako katika vyuo hivyo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu a standardized minister will beget a standardized church. Mchungaji mwenye kiwango atazaa kanisa lenye nini? Lenye kiwango. Lenye kiwango. Kwa hiyo ndio maana unaona kanisa linakuwa kwa kasi sana, lakini limetulia kama mtungi kwenye maji, as if nothing is happening. Umeona eh?
Ndio.
Why? Kwa sababu tumewekeza kwenye ubora wa mtumishi anayekwenda kupanda kanisa, kwa sababu mtumishi bora atazaa kanisa bora.
Amen.
Mtumishi mwenye kiwango atazaa kanisa lenye kiwango. Na ndio maana unaona tumetoka miaka 10 tumefika makanisa 10,000. Sasa miaka 4 tu tunakaribia makanisa, tumevuka karibu makanisa 6,000.
Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo miaka 4 tu hii. Kwa hiyo kasi inaendelea, lakini vivyo hivyo tunaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba ubora unabaki ndani ya kanisa. Sisi kama kanisa la TAG tuna dira ya maendeleo. Tuna dira yetu ya nini? Ya maendeleo.
Naam.
Kwa hiyo kila awamu inakaa kwenye ile dira ya maendeleo ya kanisa ambayo imepitishwa na wachungaji wote nchini.
Naam.
Sasa ukiangalia kule kwenye dira ni wazi kwamba tumesema tunataka kuwekeza sana kwenye afya ya kanisa.
Naam.
Afya ya kanisa. Afya ya kanisa. Kwa kuwekeza sana kwenye eneo la wanafunzi na maandiko. Unajua tuna Biblia Bible School ya washirika na tuna Bible School ya watumishi.
Ndio.
Tumeweka nguvu sana kwenye Bible School ya watumishi. Sasa tunaweka nguvu sana kwenye Bible School ya nini? Ya washirika. Discipleship.
Ndio.
Systems zote za kanisa. Lakini tumesema tunataka sasa tuanze mchakato rasmi wa ujenzi wa chuo kikuu cha TAG.
Naam.
Ujenzi wa chuo kikuu cha TAG. Kule tumesema kwenye mpango tunataka vituo vya afya. Unajua kuna dispensary, kuna health center, alafu kuna hospital. Sasa kanisa letu bado tuko kwenye dispensary sana, hatujaenda kwenye vituo vya afya.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba vitajengwa vituo vya afya vya TAG katika kila mkoa wa Tanzania,
Amen.
na pengine kituo cha kwanza kitaanza kujengwa mwaka huu.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumekwisha andika mpango mzima na ramani zote tumekwisha chora. Lakini pia tunatamani kuona kila mkoa wa Tanzania una shule ya msingi mpaka sekondari ya TAG. Una shule ya sekondari ya msingi mpaka ya sekondari ya TAG.
Ndio.
Hayo ni matamanio yetu na ndiyo maono yetu katika kipindi hiki kijacho. Tutafanya hatua kwa hatua mpaka itokee na mpaka itimie. Natamani kuona tunaanza kongamano la maombi la taifa la TAG. Tumekuwa na makongamano ya maombi ya mkoa, tutaweka makongamano ya maombi ya sehemu katika kuchochea moto huu wa Roho Mtakatifu, moto wa uamsho, lakini pia kongamano la maombi la taifa, no, National Prayer Camp, National Prayer Camp.
Ndio.
Lakini kama ulivyoona ukumbi wetu huu sasa hautoshi kuchukua wachungaji wote kwa ajili ya mikutano yetu mikubwa ya kanisa.
Ndio. Naam.
Kwa kuna haja sasa ya kujenga ukumbi mkubwa. Tumeshachora ramani tayari ya ukumbi mkubwa wa kisasa ambao utachukua kati ya watu 12,000 mpaka 20,000.
Mm.
Na ukumbi huu tunatarajia kwa neema ya Mungu tujenge eneo ambalo kule Chigongwe ambapo ndipo chuo chetu kikuu kitakuwepo.
Ndio.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu bariki nani ajuae. Inawezekana conference ijayo 2026 itakuwa Chigongwe.
Haya. Sawa sawa.
Hata kama hakuna kuta watu si watakaa.
Ndio.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunataka kuendelea kupanda makanisa, maana tumefikisha makanisa karibu 15,000, karibu 16 sasa.
Naam.
Makanisa haya 16,000, utaona kwamba ili kufikia lengo bado tunadaiwa makanisa karibu 24,000 ifikapo 2033.
Ndio. Naam.
Kwa tuna kazi ya kusukuma hilo swala la kupanda makanisa. Kila kanisa lipande kanisa moja kila miaka mitatu au zaidi.
Ndio.
Tuna kazi ya kusukuma hili jambo la kuzaa wachungaji.
Mm.
Tuna lengo la kuzaa wachungaji 35,000 na pale umeona tumezaa kama 6,000 tu.
Ndio.
Kwa hiyo bado tuna gap hapo karibu ya 24,000 kuzaa, karibu 30,000 kuzaa, 29 hivi elfu kuzaa wachungaji.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tuna hiyo kazi pia ya kusukuma swala zima la kutotoa watumishi wa Mungu. Tuna kazi ya kuongeza washirika, unaona? Tuna kazi ya kuongeza washirika. Bado tuna pengo kufikia milioni 9. Tunadaiwa karibu milioni 7. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Na hizi takwimu tulizotoa ni za watu wazima, ukiongeza na watoto tuko mbali kidogo.
Ndio.
Sasa tuna kazi kubwa bado kufikia milioni 9.
Ndio.
Kwa tuna kazi kubwa sana ya kulikuza kanisa kiroho, kulikuza kanisa kiidadi, kulikuza kanisa kimifumo na miundombinu kwa ujumla, lakini pia kuwekeza katika miradi ya jamii ambayo itaikomboa washirika wetu, lakini pia itawakomboa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Sawa, ndani ya takribani mwaka huu wa kwanza wa awamu hii mpya, taifa la Tanzania linakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, kadhalika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nini wito wako kwa washirika wa TAG na wananchi kwa ujumla?
Kuhusu uchaguzi.
Ndio.
Sasa uchaguzi ni jambo la kikatiba,
Ndio.
lakini pia ni jambo la kidemokrasia.
Naam.
Na kila MTAG lazima sisi kama TAG tuwe raia wema.
Naam.
Sasa raia mwema hutimiza majukumu yake kwa taifa lake. Kwa tunao wajibu wa kutimiza majukumu yetu kama raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatimizaje hayo majukumu?
Ndio.
Kwanza, wote wenye sifa ya kugombea wakagombee. Wa TAG wote wenye sifa ya kugombea nafasi hizo za serikali za mitaa, iwe ya kitongoji, iwe ya kijiji, iwe ya mtaa, wakagombee. Wajiunge na vyama vya siasa ambavyo vina nafuu, vina afadhali, halafu wakagombee.
Naam.
Hilo jambo la kwanza, iwe udiwani, ubunge au urais, wakagombee.
Ndio.
Lakini jambo la pili, wana wajibu wa kujiandikisha kupiga kura, na zoezi hili la kuboresha daftari limekwisha anza tayari.
Naam.
Kwa hiyo wa TAG wote wajitokeze ili watimize haki yao ya kikatiba na uraia mwema wa kupiga nini? Ya kupiga kura. Huwezi kupiga kura kama hujajiandikisha.
Ndio.
Kwa hiyo wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na serikali za mitaa uchaguzi wake ni mwezi wa 10. Basi tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura.
Ndio.
Na mimi naamini kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyopenda imani mbalimbali za Tanzania, hata panga siku ya uchaguzi kuwa siku ya ambayo ni siku ya ibada, ili watu wawe huru kwenda kufanya nini?
Ndio.
Kupiga kura.
Kupiga kura.
Atoe national holiday kwa ajili ya kwenda kupiga nini?
Kupiga kura.
Kura. Ili kusudi watu wa madhehebu yote wasifungwe fungwe na ibada, kwenda kupiga kura. Anayetaka kwenda asubuhi aende, anayetaka kwenda mchana aende, anayetaka kwenda jioni aende kupiga kura.
Naam.
Hiyo itasababisha participation ya wa TAG wengi waende kupiga kura.
Ndio. Asante sana. Tuhitimishe na ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio jambo, wito wangu kwa TAG, wakapige kura.
Ndio.
Lakini pia sisi kama kanisa tuna wajibu, kwa sababu sisi ni chumvi, na chumvi kazi yake moja ni kulinda taifa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama TAG tuwe walinzi wa taifa letu.
Naam.
Tunalilinda taifa kwa njia ya maombi, na tunalilinda taifa kwa kudumisha umoja, upendano na mshikamano.
Naam.
Na tunalilinda taifa kwa kuto kushiriki vitu vyovyote ambavyo vinachafua amani na utulivu, umoja na upendano wa nini? Wa nchi yetu. Kwa sababu unajua nyakati za uchaguzi ni nyakati nyeti.
Ndio.
Kila nchi ina maadui wa ndani na ina maadui wa nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku hizi za uchaguzi ni kama ndio mbolea ya kwao kumea na kustawi. Sasa ni lazima sisi kama washirika wa TAG na Watanzania kwa ujumla tukatae mbinu zote za maadui wa ndani za kutuchonganisha na kutugawa na kuleta chokochoko, na tuzikatae mbinu zote za maadui wa nje. Tudumishe umoja, upendano na mshikamano.
Naam.
Lakini pia tunao wajibu kushauri serikali ili uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, na uchaguzi pia uwe wazi, uwe wazi.
Ndio.
Maana haki huinua nini jamani?
Taifa.
Huinua taifa. Na ndio msingi wa amani ya kweli katika taifa.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Tuhitimishe na hili. Wito wako mahususi kwa washirika wa kanisa zuri la TAG katika safari hii ya miaka 4 ambayo inaanza leo, kwa maana ya uongozi mpya na kipindi kipya, kwako wewe kama askofu mkuu.
Wito wangu mimi kwanza nataka ni Washukuru sana wa TAG wote nchi nzima.
Ndio.
Niyashukuru majimbo yote, nishukuru section zote, nashukuru idara zote na kila mshirika mmoja mmoja nchi nzima
Ndio. Naam.
kwa kumwomba Mungu na kumwita Mungu ili Mungu atupe viongozi wa moyo wake. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi wa leo mimi naamini ni matokeo ya ushirika wa kila MTAG nchi nzima.
Amen.
Lakini pia niwashukuru CPCT ambao wametuombea sana, Council of Pentecostal Churches.
Ndio.
Lakini pia nishukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema ambao walijua huko TAG kuna uchaguzi,
Naam.
kwa kutuombea na kututakia mema. Matokeo ya leo ni matokeo ya maombi ya watu wengi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa maombi yenu. Bwana amejibu,
Amen.
Amen.
kwa sababu Bwana anajibu maombi.
Amen.
Lakini jambo la pili, ni washukuru sana halmashauri kuu ya TAG na wajumbe wa baraza kuu la TAG.
Ndio.
Unajua kwenye mpira unaweza ukawa na mchezaji ametoka huko nyuma, amepiga chenga, amepiga chenga, amepiga chenga, amempasia mfunga goli na goli liko wazi, lakini namba 9 anapiga nje.
Naam.
Lakini sasa hawa wajumbe wa baraza na halmashauri kuu kwa ujumla, wao ndio namba 9 ambao walitakiwa sasa waingize mpira wapi?
Ndio.
Golini.
Goli. Naam.
Na kwa kweli mimi nawapongeza hawa wajumbe wa baraza kuu, ni wachezaji wazuri sana.
Naam.
Maana kweli wamefunga magoli leo kwa kupiga kura kwa uhuru, unaona, kwa kusubiri matokeo kwa uvumilivu. Ni uchaguzi wa ajabu sana. Shwari, amani, utulivu, yani ya mtu mzima, ya mtu aliyekomaa, ya mtu anayojitambua. Baraza lina kazi kubwa tatu. Kwanza, baraza kuu la kanisa la TAG lina kazi ya kuhakikisha kwamba wanatunza kiroho cha kanisa wakati wa uchaguzi, the spiritual atmosphere wakati wa uchaguzi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Unajua uchaguzi una mambo mengine ambayo usipotunza kiroho yanaweza karibu kanisa.
Naam.
Kwa hiyo hawa wajumbe wa baraza, hawa watendaji wote wa kanisa nchi nzima wametunza spiritual atmosphere, yani mazingira ya kiroho ya kanisa.
Naam. Ndio.
Na wewe hata ungekuwa hapa, si umeona pale hamna longolongo wala hakuna nini. Roho ametawala.
Amen.
Yani you sense the presence of the Holy Spirit in the process.
Amen. Amen.
Unaona utaratibu, unaona uzuri wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, kazi kubwa ya wajumbe wa baraza ni kudumisha umoja, upendano na mshikamano wa kanisa before, during and after.
Naam.
Yani kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya nini? Ya uchaguzi.
Amen.
Umeona wewe, tumekaa hapa wiki yote hii, tumekuwa wamoja, tumeingia kwenye uchaguzi tukiwa na umoja na tumetoka tukiwa na nini?
Naam.
Na umoja.
Amen.
Amen.
Maadui wa ndani wameshindwa
Amen.
Amen.
na maadui wa nje wamefanya nini?
Ameshinda.
Wameshindwa. Wameshindwa. TAG watu ina watu wazima wanaojitambua, wanaojijua.
Amen.
Hawawezi kuyumbishwa na vimeseji vya ovyo ovyo vya huko nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wamelinda umoja, upendano na mshikamano. Baraza kuu limefanya hivyo. Na mahali hapo Mungu anaamuru nini?
Baraka.
Baraka. Naam, hata uzima wa nini? Wa milele.
Amen.
Lakini jambo la tatu, kazi kubwa ya baraza katika kipindi cha uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kanuni, sheria na taratibu za uchaguzi zinafuatwa. Maana sisi tuna katiba yetu ambayo imesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndio. Ndio.
Na katiba ni maamuzi ya jumuiya jinsi watakavyojiongoza na kujitawala.
Naam.
Sasa sisi Kwa hiyo baraza lazima ihakikishe kwamba misingi ya katiba inafuatwa hatua kwa hatua katika uchaguzi na kanuni za katiba na sheria zilivyo katika katiba zinasimamiwa.
Naam. Naam.
Na unaweza ukaona katika uchaguzi wa leo katiba imesimamiwa ifuatavyo, kila kipengele kimesimamiwa ipasavyo.
Naam.
Tulikuwa na mwakilishi wa CPCT anasema hajawahi kuona uchaguzi kama huu.
Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nalipongeza sana baraza.
Naam.
La kwangu moja la kwanza ni kuwapongeza sana baraza
Naam.
kwa ukomavu ambao wameuonyesha katika baraza hili kuu.
Naam.
Wito wangu kwa wa TAG nimeutoa, nataka nitoe tena. Wa TAG wenzangu, popote mlipo duniani, ili Mungu aendelee kutembea na sisi na kufanya na sisi, tunahitaji mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni maono makubwa.
Amen.
Maono makubwa. Mungu ni mkubwa, lazima tuwe na maono makubwa, mipango mikubwa, mawazo makubwa, matendo makubwa.
Naam.
Unajua kuna hatua za aina ngapi? Tatu. Kuna baby steps, hatua za kitoto. Alafu tuna hatua za kijana, alafu tuna hatua za mtu mzima. Sasa TAG miaka 85, hili ni kanisa la watu wazima.
Naam.
This is not a baby step church. Neither a teenager step church. Hii ni kanisa la giant leap, yani mahatua yale makubwa makubwa ya tembo.
Naam.
Kwa hiyo mimi natoa wito kila kanisa la mahali pamoja, sehemu na jimbo, hebu tuwe na maono makubwa, tuwaze makubwa, tupange makubwa, tutende makubwa, Na penye nia pana njia.
Ndio. Naam. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Na Mungu atakupa sawasawa na nini unavyofikiri moyoni. Ukifikiri madogo utapata madogo, ukifikiri makubwa utapata makubwa.
Amen.
Mm.
Lakini jambo la pili, watie juu wenzangu, nawatia moyo sana, wito wangu ni huu: tudumishe umoja, upendano na mshikamano wa hali ya juu.
Naam. Naam.
Kwa sababu ndugu zangu, mahali penye umoja, Biblia inasema ndipo Mungu anaamuru nini?
Baba
Baraka. Ndipo Mungu anaamuru baraka. Kwa hiyo natoa wito kwa TAG nchi nzima, tudumishe umoja, tukatae mbinu zote za kutugawa kutoka kwa Ibilisi, watu wa ndani au watu wa nje.
Naam.
Yaani akija mtu na fundisho la kutugawa au ujumbe wa kutugawa au matendo ya kutugawa, mimi nakwambia hata angetumia lugha ya namna gani, huyo ni shetani ametoka kuzimu, mkatae.
Amen.
Maana kazi ya shetani ni kugawa, kazi ya Mungu ni kuleta nini?
moja.
Pamoja. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tudumishe umoja, upendano na mshikamano, na Mungu atazidi kuamuru baraka kwa kanisa kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, na neema hadi neema.
Naam. Naam.
Maana ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ya nini? Ya haradali. Unapandwa kama mti kadogo, lakini unakuwa linakuwa mti mkubwa kabisa, na ndivyo kanisa litakavyokuwa.
Ndio.
Lakini jambo la tatu ni kulipa gharama. Kuwa tayari kulipa nini?
Naam.
Gharama.
Gharama. Ndio kulipa nini? Gharama. Kwa sababu unaweza kuwa na umoja na unaweza kuwa na upendano, unaweza kuwa na maono makubwa, lakini kama huko tayari kulipa gharama, huwezi kufika unakotaka kufika.
Ndio. Kabisa.
Lazima tukubali kulipa gharama. Maono haya tulio nayo yanagharimu.
Naam.
Yanagharimu nguvu za mwili, yanagharimu nguvu za akili, yanagharimu pesa, yanagharimu maisha yetu yote.
Naam.
Ukiona taa inawaka, ujue kuna mafuta yanafanya nini?
Nateketea.
Yanateketea. Kama mafuta hayaungui wala hayateketei, taa haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuwaka.
Kuwaka.
No. Na wenzetu walitusaidia kusema no sweat, no sweat, no sweet. Kama hakuna kuvuja jasho, hakuna tamu. Sasa kama tunataka tamu, lazima tukubali kuvuja jasho.
Naam.
Na wengine wenzetu walisema no pain no gain. Kama huwezi kukubali kuvuja jasho, kuumia, usitarajie kupata na kuchukua, kupiga hatua. Kwa hiyo tukubali maumivu kidogo ya muda mfupi, lakini kuna raha kubwa sana ya milele. Kwa hiyo na Biblia imesema mtu akinitumikia Baba atafanya nini?
Tamheshimu.
Baba atamheshimu. Kwa hiyo tunapojitoa sio bure, Mungu anatuheshimu. Tunapojidhabihu sio bure, Mungu anatuheshimu. Tunapolipa gharama sio bure, Mungu anafanya nini? Anatuheshimu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Kila mshirika wa TAG, hebu tujitoe. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakao.
Uteka.
Kwa hiyo Mungu atupe moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari. Joshua aliambiwa uwe na moyo wa ushujaa na uwe na moyo wa nini? Wa uhodari. Ndipo tutatamalaki na kumiliki Kanaani. Na TAG tuna Kanaani, ndio maono tulio nayo. Na tunataka kumiliki na kutamalaki, lakini inahitaji uhodari, inahitaji ushujaa, inahitaji kulipa gharama. A sense of determination. Kwa hiyo hayo ndiyo wito wangu mkubwa kwa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Mimi nashukuru vyombo vyote vya TAG nchi nzima kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi usiku na mchana kuhabarisha wa TAG na Watanzania kwa ujumla. Vyombo vya habari kwa kanisa letu ni vya muhimu sana, kwa sababu ni nyenzo muhimu sana katika kulijenga kanisa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 kwa uwepo wenu katika hili baraza na katika siku hii maalum ya uchaguzi. Nashukuru NYTV, nimewaona mpo nasi kila wakati.
Amen.
Kabla hata vyombo vya habari vya TAG havikuwepo, ninyi mlikuwepo.
Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Pasco.
Amen.
Tunashukuru pia hii CETV kwa kuwa pamoja na sisi na vyombo vyote vya habari vya TAG nchi nzima. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka,